Maandiko yanasema ya kwamba wale wakuu wa makuhani wakamkamata Yesu wakampeleka kwa Pilato. Naye Pilato akamuuliza, je, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Wale watu wakamshtaki Yesu na kumwekelea mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia unayoishi lazima kuwekelewa, utawekelewa. Kama ni kuniwizi utawekelewa, kama ni matusi utatukanwa, kama ni mambo mengi utafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipitia changamoto ambazo unazozipitia. Yesu alipitia mambo magumu ambayo unayoyapitia. Yesu alipitia dhihaka na matusi ya wanadamu, lakini Yesu hakutoka katika njia yake. Maana Yesu alijua amekuja katika hii dunia kwa mission. Alijua amekuja hii dunia kwa malengo fulani. Hata wewe ndugu yangu umekuja kwenye hii dunia kwa malengo fulani. Wale makuu wa makuhani walimtukana Yesu na kumdhihaki na kumpeleka hata kwa mahakama ili Yesu akaweze kuondokea zile malengo ambayo alikuwa amekuja kufanya. Wewe kuna uwezekano watu wamekuinukia, watu wamekutukana, watu wamekufanyia mambo mengi, wamekufanyia hata dhihaka, lakini jua ya kwamba wewe ndio umeitwa, wao hawajaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba wewe ndio umesimamishwa na Bwana, wao hawajasimamishwa. Jua ya kwamba wewe ndio uliyesikia sauti ya Bwana, wao hawajaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi wewe uwapruvie ya kwamba ni kuitwa umeitwa. Inabidi wewe ukawapruvia ya kwamba Yesu amekusimamisha. Inabidi wewe ukawapruvia siku ya leo, wewe si kujiita umejiita, ni kuitwa umeitwa. Katika huduma ni kuitwa umeitwa, katika uombezi ni kuitwa umeitwa, katika ule msaada ambao unapatia watu ni kuitwa umeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi watakudharau, wengi watasema ni kujifanya unajifanya, wengi watathubutu kusema haka kama Mkristo, wengi watasema maombi yako hayaendi mahali, wengi watasema ya kwamba haujui kusimamisha ndoa yako, wengi watasema ya kwamba hujui kusimamisha nyumba yako, wengi watakusema sema maneno mengi, lakini watu wasije wakakutoa katika yale malengo ambayo umeitwa na Bwana. Watu wasije wakabadilisha ratiba ambayo umepewa na Bwana. Wengi wanamkoseanga Bwana kwa sababu umefungua masikio yako kwa wanadamu. Wanadamu wakisema na wewe unaona ni kama hivyo venye wanasema ni kwema, ni kama kweli. Umesahau ya kwamba shetani anatumia watu kuja kukurudisha chini, naye Mungu anatumia watu kuja kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wewe ni mtu na umetumika na Mungu kuja kuinua, simama ukaweze kuwainua wengi, simama ukaweze kuwakomboa wengi, simama ukaweze kutenda mambo ambayo Bwana amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nakuja kukutia moyo. Yesu alipokuja katika hii dunia, lengo lake lilikuwa aje akomboe wanadamu. Maana wanadamu walikuwa wamemuasi Mungu, maana wanadamu walikuwa wameshakaa mbali na Mungu. Hata Mungu hangetaka kuona hao wanadamu, lakini Yesu akawa yeye ndio upatanisho wetu wa mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue hao wanadamu Yesu amekuja kuwa upatanisho wao na Mungu. Hao wanadamu ndio wanakuja kumpiga Yesu. Hao wanadamu ndio wanakuja kumdhihaki Yesu. Hao wanadamu ndio wamemkataa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umeitwa katika hii dunia, umeitwa ili ukawahubiria wengi wakaweze kumjua Bwana. Hawa wanadamu ndio watakao kuinukia siku ya leo. Hawa wanadamu ndio watakaye kupiga siku ya leo. Hawa wanadamu ndio watakaye kuona wewe hauna dhamana. Lakini Yesu mwana wa Mungu, hata kama hao wanadamu walimuinukia, hakuwaacha. Yesu hakutoka katika malengo yake, bado alizidi kukua katika malengo yake. Alijua Bwana amemleta katika hii dunia kuja kukomboa hao wanadamu, kuja kukomboa hao wanadamu ambao ni watundu, kuja kukomboa hao wanadamu ambao wamepotea. Yesu alijua ya kwamba kunitukana mtanitukana, kunidharau mtanidharau, lakini kuna Kitu kimoja hamwezi mkarekebisha malengo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakuja kubadilishwa na wanadamu kwa sababu watu wamesema unaringa, kwa sababu watu wanasema hujui kuomba, watu wanasema hujui kuhubiri, unakuja na wacha kazi ya Bwana. Siku ya leo acha nikwambie wewe mpendwa, usiache malengo yako kwa sababu ya watu. Maana kizimbani utasimama wewe peke yako, utapresent ile kazi ambayo uliyoifanya wewe peke yako. Mimi BK sitakuwa pamoja nawe, yule mwingine hatakuwa pamoja nawe, lakini wewe mwenyewe utakuwa pamoja na Mungu na mawakili, ukisema ile kazi ambayo uliyofanya. Na ile kazi ambayo ulioitiwa ni gani? Fanya kazi ya Bwana. Fanya kazi ya Bwana. Wacha kusikiliza wanadamu. Wanadamu watakupotosha, wanadamu watakuangusha, wanadamu watakutukana, wanadamu watakudhihaki, wanadamu hata kukuua watakuua, lakini Mungu hawezi akakuua, lakini Mungu hawezi akakuacha, lakini Mungu hawezi akakudharau. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanadamu wanakuona ufai, Mungu anaona chombo cha maana. Wakati wanadamu wanakuona ya kwamba wewe ni kitu bure, Bwana anaona chombo cha maana. Wakati wanadamu wanapokuinukia, mwanae Bwana anaona wewe ni mtumishi wake ambaye unafaa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanadamu wanakimbishana na wewe usiku na mchana, Bwana naye anawaagiza malaika wake usiku na mchana wakakulinde. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasukumwa katika kona ili ukafe, Bwana naye katika hiyo kona naye anasimama na kuwekea malaika, anabomoa hiyo ukuta, inakuwa ni shimo, unapita, unapita, unapita. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ni asante Rabi, ni asante Ebeneza, mfalme wa milele Jehova. Baba, ukatusaidia ili Baba tukatimize malengo yako. Baba, ukatusaidia ili tukaweza kuhubiri neno lako Jehova. Ingawaje Baba changamoto ni nyingi katika hii huduma Bwana, tusaidie Bwana. Saidia msikilizaji wangu Jehova Bwana, ili Baba akaweza kukuabudu kadiri ya jinsi ambavyo unavyopenda mfalme. Baba, ukatuongezee malaika Bwana, ukatuongezee nguvu za Roho Mtakatifu Bwana. Tunapoinukiwa na maadui Jehova Baba, kwa ajili ya hili neno lako Jehova, tusaidie kushinda Jehova, tusaidie Baba kushinda mfalme. Yanapokuja mangumu Bwana, ukaweza kutusaidia Jehova. Yesu Kristo ananitia moyo katika hili neno lake. Yesu alitukanwa akainukiwa. Yesu alidharauliwa hata kuchapwa. Yaani imagine ni mwana wa Mungu, Taito ni mwana wa Mungu, lakini hakuna hata siku moja alijinua. Alibaki kuwa mwana wa Mungu. Hata kama alipigwa viboko alibaki kuwa mwana wa Mungu. Hata kama alisulubiwa msalabani alibaki kuwa mwana wa Mungu. Hata alipofufuka alibaki kuwa mwana wa Mungu. Wewe mpendwa, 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 wacha nikwambie siku ya leo, hata kama watu watakuinukia namna gani, baki tu kuwa wewe ni Mkristo. Hata kama watasema umejaza madeni kwa maduka, wewe baki tu kuwa wewe ni Mkristo. Hata kama watakuinukia katika hali inakaa namna gani, baki tu umeokoka, baki tu umetetea hilo neno la Bwana, baki tu kama umetetea hiyo ujumbe ya Bwana, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho tumeitiwa isipokuwa hilo neno la Bwana, isipokuwa hiyo ujumbe ya Bwana. Hiyo ujumbe ya Bwana ndio inaonekana ndani yako. Wachawi wa kiroho ni wengi ambao watakuinukia. Waganga wa kiroho ni wengi ambao watakuinukia. Wengi watasema huduma yako hakuna mahali inaenda. Wengi watasema nyumba yako hakuna mahali inaenda. Wengi watasema ya kwamba wewe hakuna mahali umeenda, umefilisika. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, matusi zao, mambo zao, kejeli zao, hizo ndio chakula zako. Zinakuzidi kukuwekea nguvu siku ya leo, zinazidi kukujenga. Wanapokutukana unasema ni asanti Bwana. Wanapokudhihaki unasema ni asanti Bwana. Wanapokuinukia wewe unanyenyekea. Achia Bwana maisha yako akakutumie. Achia Bwana maisha yako akakuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wamejaa mdomo, imejaa mate, hakuna siku watakosa kunena. Zile mawe ambazo wanakutumia siku ya leo, Zile mawe ambazo wanakutupia siku ya leo, imagine ndio itakuwa mawe bora ya msingi ambayo itakaojenga foundation iliyo imara. Maana siku moja utapata mtu amepitia mangumu kama hayo, na utamwambia mimi nilikuwa wakati mmoja kama hapo, lakini nilipita salama, na hata wewe utapita salama. Unapitia hayo kwa ajili ya kujenga mwenzako, unapitia hayo kwa ajili ya kujenga roho ya kesho, unapitia hayo kwa ajili ya kujenga yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mangapi umesikia, haijalishi ni mangapi umeyaona, haijalishi ni mangapi ambayo yamepangwa juu ya maisha yako, Bwana ambaye anayetetea watumishi wake akakutetea siku ya leo. Bwana ambaye anayebariki watu wake akakubariki siku ya leo. Thank you Jesus. Oh, ni asante mfalme.